Qalma imemalizika, lakini tumeangalia, tumeenjoy. Moja kati ya watu ambao wamehudhuria katika uzinduzi wa filamu kubwa kabisa Qalma ni M2 director, lakini pia ni jamaa ambaye pia anafanya movie. Tuko naye hapa, atatuambia ameona nini, imekuwaje kuwaje. Bro, habari yako?
Poa.
Nzima.
Nashukuru Mungu.
Umependeza, vazi fulani vile la kipwani. Tunasema la Kimwinyi, sijui la kipwani, la Kiarabu, vazi la wapi?
Hili ni vazi tu kama mavazi mengi, kwa sababu ukienda hata katika mabara wenzetu watu wanaingia nao mpaka maklabu.
Hiyo club
Ila nimebebea Qalma kwa sababu leo ni Ijumaa na itikadi na itifaki ya movie yenyewe nisuruhusu nivae hivi.
Tumeizindua Qalma, unaionaje Qalma?
Iko poa. Yaani nimejireflect mimi kama ni mchezaji na mshiriki wa ile sinema. Kwa mara nyingi nikija katika uzinduzi kama hivi huwa najichukulia mimi ni mshiriki wa lile jambo ambalo nimekwenda kulitazama. Kwa sababu niko katika hiyo hisia yangu, niko katika hiyo society.
Unaionaje Qalma? Wewe ni director lakini bado pia ni muigizaji. Nataka nijue kwa jicho la tatu unatuambia nini kuhusu Qalma?
Na mengi sana kuzungumza, lakini niongee hilo jicho la tatu ambalo umelitaka wewe niliseme. Kwanza nimefurahia Tanga kwa Nelson Mtunguja kitu ambacho amekifanya. Sikutarajia kuona mapokezi yakiwa hivi kwa wana Tanga. Jingine nazidi kuiombea Tanga izidi kufika lengo la kile tunachokusudia. Tanga kuna wasanii wengi sana wazuri, ila alikosa support. Hiki ambacho nimekuja kukishuhudia leo Qalma, nilitamani kukiona kikifanya Mudi Majuto kwa muda mrefu sana. Lakini amekuja kufanya mtu tofauti. Na wakati wale kina Majuto, watoto wa mzee Majuto walikuwa na support kubwa sana kutoka kwa baba yao. Ila mimi niseme ni upumbavu kwa sababu walikuwa na watu wa kufanya. Naomba niseme kwa sababu mimi ni mwongeaji afu umetaka niseme jicho la tatu. Washiriki wengi walioshiriki mule wengi walipita katika kundi la wale watu. Umeelewa vizuri eh? Alafu sisi tumeomba hivi kikalma kalma sana niseme. Mungu anakupa fursa kwa wakati unaostahili kuutumia fursa. Lakini wakati ukifika wa fursa utasema umerogwa, utasema upate support, ila hata zile kelele za wahusika na washirikisha katika jambo lako kama uwatendei haki, ndio wapo ukalma mwisho unapopatikana. Kwa hiyo nikizungumzia jicho la tatu, nimependa mshikaji amekusanya watu, amefanya kitu ambacho nimeona jinsi gani tiketi zinanunuliwa Tanga. Nimeona kuwa bado tuna mashabiki wetu nyuma katika industry ya cinema TZ Bongo Movie. Kwa hiyo nikilisema hilo hilo jicho la tatu, nimependa washikaji wameperform kwa sababu nilikuwa nahisi kama niingie na mimi nionekane katika ile Qalma ambayo nilikuwa naitazama pale. Nina mengi ya kusema kwa sababu mimi ni mwongeaji afu huwa siogopi ninaposema, huwa nasema kwenye haki. Mungu ailaze roho marehemu mahali pema peponi King Majuto, lakini naweza nikasema mpaka nikasema tena, lakini hii nilitamani hapo wafanye kina Mudi Majuto kilichokiona leo. Hilo tu ndo jicho langu la tatu.
Tuachane na Qalma, twende kwenye kazi yako director 2019, tegemeni kutoka kwako.
Umenipa cheo kikubwa sana. Sijawahi kufikiria kujiita director. Ila huenda kwa sababu ni producer ukahisi pia ni director mle ndani. Siwezi kuwa producer, siwezi kuwa mchezaji afu nikajidirect. Sijawahi kuwa director.
Producer.
Yeah.
Yes, kama producer tutegemee nini 2019?
Vingi tu ambavyo navitaraji, lakini tegemezi kubwa nazidi kupata moyo kutoka kwa ile ambayo nimetoka kuliana leo. Nikisema tutegemee nini, kwa sababu kitu ambacho nimekiona leo kinanifanya mpaka nilichokifanya jana nisitamani kitoke kesho, kwa maana niongeze juhudi ya nilichokifanya jana ili nifanye bora zaidi kesho. Hicho tu.
La mwisho kuambia mashabiki zako.
Nawapenda sana. Nawapenda Watanzania wote kwa ujumla, hata wasiokuwa mashabiki zangu. Napenda warudishe imani kwetu. Kaka zetu walikosea, dada zetu walikosea, walitumia majina yao vibaya kutupotezea uaminifu kwa matajiri, kutupotezea uaminifu kwa watu ambao wanaweza kutusupport. Naomba Watanzania, sisi damu changa tuna uwezo wa kufanya, tupewe nafasi, tutafanya. Mungu akitusimamia na nyinyi mkitupa mikono ya baraka, tutafanya. Wazazi, ruhusini watoto wenu waingie huku, kwani ni sehemu ambayo inaweza kuwapa vijana ajira kubwa sana Tanzania. Nawapenda sana. Wizara husika pia, sikieni kilio chetu. Waliokosea sisi tunaweza kuwasuuza, wakubwa pia wanakosea, tuna haki ya kusema hilo. Hivyo tu, yani nina mengi ya kuambia, lakini kikubwa rudisheni imani, muone na sisi tuna uwezo wa kufanya.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Asante sana.